Kutoka hapo mlango wa pili tutaanza 10, halafu nikuweke vizuri, kisha tuendelee kidogo, leo tutachelewa ili tutoke mahali hapa. Haya, kitabu cha Kutoka ni mlango na namba ama kifungu ni cha 10, tuanzie hapa. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu nalimtoa majini. 11. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao. Akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huku na huko, huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Hapa Musa, siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, alitazama. Huwa anazungumza hivi, kuna hekima, ufahamu, akili, Roho wa Bwana na maarifa. Haya uyatumie. Huyu Musa alipokuwa mtu mzima, kuna ufahamu ulimjia. Amen.
Amen.
Alifugwa katika nyumbani mwa Farao, na yule mwana Farao akasema labda mtoto wake, lakini alikwenda wakati alipokomaa akili zake, akaanza kuelewa kuna vitu havifahamu, kuna mambo alianza kuyachunguza mpaka akaanza kuelewa, fahamu zikampata. Amen. Akagundua kwamba ni kweli niko hapa nakula vizuri, ninafugwa vizuri, lakini kumbe mimi si mtoto wa binti Farao. Amen. Kuna ufahamu ulimjia baada ya kuwa amekuwa mtu mzima. Amen.
Amen.
Ufahamu ukujie, ewe unayenisikiliza vizuri, usisalie pale pale tu kwa muujiza, kwa ishara. Lazima uondoke hapo, uwe na ufahamu kuelewa kwamba wewe uliokoka na uliokoshwa. Mungu alikupa neema hiyo ili uwe msaada kwa wengine.
Amen.
Amen. Hilo ulipate. Sasa usibakie pale pale tu kwamba niko hapo nakula vizuri, naishi vizuri. Musa alikuwa anafugwa vizuri. Musa alikuwa anaishi vizuri na nyumba ya kifalme, hana wasiwasi, anakula atakacho.
Amen.
Lakini fahamu zikamjia, akajua ya kwamba kumbe mimi ni Mwebrania na kuna ndugu zangu leo wanateseka, ninakataa kuitwa mtoto wa binti Farao.
Amen.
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 Ni lazima uelewe kukataa sehemu zingine ndio wewe uwe faida kwa wengine, ndio wewe uwe wa kutumainiwa ni Mungu kutoa wengine sehemu za kule gizani.
Amen.
Si kila kitu ati ni maombi tu. Maombi ni mwanzo, kisha ndio muhimu zaidi. Ila kuna hii sehemu, vitu vingine ni uwe na ufahamu, uangalie, uvikatae. Amen.
Amen.
Usikubali kuunganishwa na vitu ambavyo sivyo, manake unaona kwamba vina faida fulani. Yeye alikuwa anapata faida sana pale, manake alikuwa na shida, lakini akagundua na akaelewa kwamba hakika kuna ndugu zangu kule. Ndipo fahamu zake zikamjia kusema kwamba wacha nitoke hapa. Amen.
Amen.
Na alipotoka hapo sidhani kwamba alirudi tena. Amen.
Amen.
Maandiko hayaniambii kwamba Musa alipotoka katika nyumba ya Farao alirudi tena. Amen.
Amen.
Alienda alipoona kwamba ndugu zake wanateseka, akaona ndugu zake mmoja wapo amekamatwa anapigwa, akajua kumbe huyu ndiye adui wa kuonea ndugu zangu huyu. Naye amefugwa vizuri, ni mtu wa afya nzuri. Amen.
Amen.
Ana maarifa ya kutosha. Akamshika yule Misri alikuwa anamtatiza ndugu yake, akamvunja shingo, akamzika kwenye vumbi, kisha akaangalia kule jamaa akachora. Amen.
Amen.
Hakurudi kule. Amen.
Amen.
Tabia yetu, wewe usikubali tena kuitwa mtumwa wa dhambi.
Amen.
Kama ulifilia dhambi, filie dhambi na achana nayo. Huku kuregelea regelea huku kunaleta shida. Amen.
Amen.
Huku kwenda huku na kunaleta shida. Hii ndiyo maana Kristo anatuambia kwamba ukiwa mtu wa kuenda ukitoka kuna matatizo. Wewe ukiwa mtu Wa kutenda, kisha urudie kule kule. Shida yako iko mahali hapa. Maandiko yanazungumza kwamba Biblia, pepo mchafu amtokapo mtu huenda kuangalia huko, azunguka huko, akakosa mahali pa kupumzika, kisha husema ya kwamba wacha niende nikaangalie ile nyumba yangu. Amen. Kukiwa pale mahali kuko sawa na mapenzi yake huyo pepo, yaani kukiwa kuko sawa na mapenzi yake huyo pepo, sasa haingii tayari, anaenda sasa akatafute wengine saba.
Yake.
Leo ni mmoja atafuta wapi?
Eh.
Saba.
Saba wabaya zaidi ya yeye.
Kisha wabaya zaidi ya yeye, wakali zaidi ya yeye.
Yeye. Eh.
Halafu sasa wawe ametoka saba, inakuwa ngapi?
Eh. 49.
Na 47.
Saba mara saba.
Yani wametoka saba.
49.
Basi kila mmoja akachukua saba saba.
Eh?
Watu wa pepo saba, kila mmoja akachukua saba saba, wale wakali zaidi.
Eh. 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 Zaidi hata
Sasa waje.
sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata ni zaidi.
Ninakuonya mpendwa, nasema na akili yako, ili usimpishe tena nafasi na usirudi tena katika nyumba ya Farao. Maana wao wakizunguka wakikosa, utatatiza wahubiri.